Leo Watanzania kwa kukosa sauti mbadala, gurupu au genge la watu wanaoitwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi wamekwenda bungeni, wamepandisha, wameshusha bei ya bia, wamepandisha bei ya mafuta. Kwa hiyo mama kule kijijini ambaye hanywi bia akienda kusaga kwenye mashine, mashine inapandisha bei ya kusaga kwa sababu inatumia diesel, sio? Akienda kununua mafuta ya taa wamepandisha zaidi ya shilingi 140 kwenye lita ya mafuta ya taa. Akitaka kupanda gari aende hospitali imepandishwa bei. Nyie ni mashahidi. Tumekuwa tunatumia mitandao ya simu kutumiana fedha. Una mama yako anaumwa, kuna dharura nyumbani kwenu, unamtumia mama yako fedha atoe aokoe maisha yake. Nini? Hawa wabunge wa chama kimoja waliowekwa na Chama cha Mapinduzi na polisi hao wamepandisha, wameweka tozo kinyume cha utaratibu wa kisheria, kwa sababu sheria zetu zinakataza double taxation, lakini wametafuta namna, wameweka kodi kwenye nini? Kwenye miamala ya kutumiana fedha. Hii yote ni kwa sababu Watanzania hawana sauti mbadala ambayo imeondolewa kwa maguvu na Magufuli kwa kutumia jeshi la polisi. Na nyie mna kumbukumbu nzuri kwamba hata kodi ya kichwa iliyokuwa kero sana kwa Watanzania, chama ambacho kiliondoa kodi ya kichwa cha mwanzo kwenye halmashauri yake kabla hata sheria haijatungwa ilikuwa halmashauri ya Hai na baadaye halmashauri ya Karatu zikiwa chini ya Chadema. Kwa hiyo hawa watu wanaogopa hata namna ya sisi kuingeji wananchi ili watafute katiba mpya. Haya yote ambayo yanafanyika kwamba leo RPC anatuma polisi kwenda kukamata watu kwenye sehemu walikofikia. Amemkamata Emmaus Mwamakula hotelini kwake, amemkamata Dr. Ruitama hotelini, anasema hawakumpa taarifa. Mabasi yote yanayokuja Mwanza hapa tu tunaenda kuripoti kwa RPC. Huyu ndio kazi yake. Ana uwezo wa kujua watu wote tunaokuja Mwanza kwa siku na kuondoka. Huo ndio wajibu wake. Hapa wanaanza kuinfringe haki za watu, na mwisho wa siku watatuambia tutumie passport ndani ya nchi hii kusafiri. Haya mambo wa Tanzania hatuwezi kuyakubali, na tunatumia nafasi kumwambia Samia Suluhu, na hili liende hivyo hivyo. Samia Suluhu hana uwezo wa kuua Chadema kama Magufuli alishindwa, hana huo uwezo. Waliondoa wabunge wetu kwa uhuni, wakafikiri ndio Chadema inakufa. Ndio Chadema inazidi kupamba moto. Chadema ni chama ambacho kimegonga mihuri kwenye nyoyo za watu. Hiki ni chama kinachotaka kuondoa watu kwenye umaskini. Watu wetu wamekaa kwenye umaskini for so long. Mwaka 61 Korea tulikuwa tunaizidi, iko nchi maskini kabisa. Leo kila Mtanzania simu ya Samsung uliyoshikilia ni ya Korea Kusini. Friji ya Samsung ni ya Korea Kusini. Kila kitu unachoona kimeandikwa Samsung wametengeneza wao. Kuanzia friji, simu,
LG.
nini?
LG.
TV na kila kitu. LG. Brand yote ya LG mnayoona, majagi iwe nini ya umeme ni wao. Jana nimeona bila aibu hawa wameenda kununua mabehewa ya nini?
Ya SGR.
Ya SGR. Korea Kusini, nchi ambayo tulikuwa tunaizidi uchumi mwaka 61. Wametuongoza kwa miaka 60, hawana kiwanda hata cha kutengeneza toothpick, tunaagiza China. Nataka watoke, tuweke watu ambao wataongoza nchi hii, waletee Watanzania maisha mazuri. Kama kwa miaka 60 wameshindwa kutengeneza hata toothpick. Hapa hivi Geita watu wanazalisha mananasi kila mwaka, wanauza mpaka shilingi 200 nanasi. Wameshindwa kuweka hapo kiwanda cha kuweka kutengeneza juice hapo Geita hapa, juice hawezi kutengeneza. Hawa watu wanapaswa kuongoza nchi hii? Watatumia mabavu kwa miaka mingapi? Kwa hiyo mimi nataka nitumie nafasi kumwambia Samia Suluhu, Rais, kwamba Chadema haiko tayari tena kukubali maagizo ambayo hayafuati sheria, na yeye anapaswa Kulinda sheria na katiba ya nchi hii ndio aliyo hapa kuilinda. Otherwise anataka kutengeneza kitu ambacho kitashindikana. Na mimi nafikiri sisi ni chama halali na wanachama wetu wajiandae makongamano. Tumemuuliza RPC, sheria gani inayokuruhusu wewe kuzuia kongamano la Chadema? Basi tuseme hata kama tusingekuwa na kibali, tuseme labda basi ilitakiwa tuwe na kibali, lakini busara, huyu Msigwa amesafiri kutoka Iringa, mimi nimesafiri kutoka Mara, Rweyitama amesafiri kutoka Dar es Salaam, tumelipa ukumbi, watu wapo ukumbini. Kama wewe unaona kwamba kuna sababu za kiintelijensia fujo itatokea, linda. Sisi tukae mle tuzungumze, polisi wakiwemo, kwa sababu hatuzungumzi mambo kutaka katiba, hatutafanya gizani, tunafanya wazi na Samia ajue na kila mtu ajue. Kwanza hili swala kama kwa ndugu zangu, kwa kifupi tu, mimi nazidi kusikitika kwa mambo yaliyojitokeza. Ni mambo ambayo sasa wanachama wetu lazima tujiandae vizuri kuyakabili. Tumeumizwa sana, hatuwezi kuendelea namna hii. Asante sana.